Kwenye mkutano wa kuelekea Kariakoo Derby ya wanawake, ligi kuu ya wanawake Tanzania TWPL, kati ya Simba Queens dhidi ya Yanga Princess. Na kama ilivyo kawaida, leo ni siku ambayo tutasikia kiufundi kuelekea kwenye mchezo wenyewe ambao utachezwa kesho. Mchezo utachezwa kesho saa 10 za jioni kwenye uwanja wa KMC Mwenge, mchezo ambao hautakuwa na kiingilio. Na tayari ninayo timu ngeni kwa maana ya Yanga Princess ambao katika mchezo wa kesho wao watakuwa ni wageni wa Simba Queens, na tayari ninaye kocha mkuu wa kikosi hicho Edna Lema, lakini akiwa ameongozana na captain wa kikosi hicho Neema Paul, na tutakwenda kuwasikia kwa namna gani ambavyo wanaelekea kwenye mchezo wenyewe. Edna, kesho ni mchezo mwingine, dabi, lakini ni mchezo wa ligi kuu ya wanawake, moja kati ya michezo muhimu ambayo ina historia yake. Kwenu mnauendea namna gani na maandalizi yakoje?
Sisi kama timu tumeendelea kufanya maandalizi tukiamini ni mchezo muhimu na mchezo mgumu kwa sababu Simba ni timu nzuri na wanaongoza ligi pia, lakini kwenye kikosi chetu tumeendelea kuimarika kila siku. Tunatarajia kuwa na mchezo mzuri kesho. Tuombe Mungu wachezaji waamke salama na wakifanya kile ambacho tumewaagiza.
Kwa namna ambavyo mmekuwa mkiendelea kuwa timu shindani na kuwa bora zaidi kadri siku zinavyokwenda, unaitazama itakuwa ni dabi ya aina gani kesho?
Inawezekana ikawa ni dabi bora sana kwa mtazamo wangu mimi, kwa sababu nimeona Simba Queen wanavyocheza na Yanga Princess namna ambavyo tunacheza kwa sasa hivi. Kwa hiyo niwakaribishe mashabiki tu kwamba kwa kesho wataenjoy, watapata burudani nzuri kupitia kwenye soka la wanawake, kwa sababu ni muda mrefu kidogo tangu mwaka umeanza, hakuna dabi nyingine ambayo imefanyika. Kwa hiyo nafikiri wale wapenzi ambao walikuwa na hamu ya kuona dabi basi kesho wataiona.
Anasema utakuwa ni mchezo mzuri na watazamaji, mashabiki wafike kuenjoy burudani ambayo itakuwa ni ya kiushindani katika mchezo wa ligi kuu ya wanawake, Yanga Princess wakiwa wanacheza na Simba Queens. Ndivyo ambavyo anazungumza kocha mkuu wa Yanga Princess Edna Lema.
Nafikiri baada ya kushinda mechi ya goli 1-0 pale Uwanja wa Taifa, nafikiri baada ya hapo kocha sikuwa mimi, na nimerudi msimu huu tukafanikiwa kuwafunga Simba kwenye ngao ya jamii kwa mikwaju ya penalty, lakini raundi ya kwanza tulipoteza mchezo kwa goli 1-0. Nafikiri kama kocha na wachezaji hatutamani tena kupoteza mchezo mwingine hiyo kesho, pamoja na ugumu wake. Sisi kama timu tumejiandaa vizuri, tunaamini yeyote ambaye atakuwa na performance nzuri, aidha ni Simba au Yanga, kwangu mimi naweza kukupa ni mchezo wa 50-50, yote anaweza kushinda katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo sisi kama timu tumejiandaa vizuri na tunaamini katika uwezo wetu, na tunaamini pia Simba wana timu nzuri, lakini tumejiandaa kwa ajili ya kupambana nao na kutokupoteza mchezo kesho.
Swali lingine?
Baadhi ya wachezaji ambao tutawakosa, nafikiri tutapata ripoti ya daktari leo kuconfirm, lakini tuna majeruhi, kwa mfano Irene Kisisa, tuna Harriet Odong, tuna Jenin, lakini tunaamini tumewaandaa wachezaji wengine ambao wanaweza kuwa tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, kwa sababu tumesajili wachezaji wengi na nafikiri kikosi changu kila mchezaji yuko tayari ambaye atapata nafasi kesho, naamini ana uwezo wa kwenda kufanya kazi kwa ajili ya kutafuta pointi tatu.
Swali lingine?
Nafikiri tumekuwa na michezo mizuri hivi karibuni, lakini tunatamani kuendelea kushinda mechi zetu, na hiki ni kipimo sahihi kwenda kucheza na timu kama Simba, kwa maana kwamba ndio timu bora ambayo inaongoza ligi. Kwa hiyo namna ya kujua kama timu yako imeimarika ni lazima ucheze na timu bora. Kwa hiyo tunaamini tutakuwa tunacheza mchezo mzuri na mgumu, lakini wachezaji nimewaondoa kwenye pressure wa kuamini kwamba huo ni mchezo ambao ni wa kawaida kama michezo mingine, lakini tofauti yake ni kwamba ni mchezo ambao unabeba hisia za Watanzania wengi na mashabiki wa mpira. Kwa hiyo ni mechi tofauti ambayo inakuwa na maandalizi tofauti, na sitaki kuwaingiza pressure wachezaji wangu kwa maana mchezo wa kesho, na waamini katika kile ambacho nawaagiza mazoezini wanaweza kwenda kukifanya. Kila mwalimu anakuwa na mipango yake anapoanza ligi, na kwa bahati mbaya tukuanza vizuri na bado ligi haijamalizika. Tuna mechi takriban 6 mpaka ligi imalizike. Kwa hiyo sisi tuendelea kucheza mechi zetu mpaka ambapo ligi itamalizika kuona itamaliza nafasi ya ngapi, lakini tuondoe kwenye mipango yetu kwamba tunashindania ubingwa. Tunaamini kesho ni mchezo wetu mwingine ambao unaweza kutoa taswira nyingine kwenye msimamo wa ligi, kwa maana timu zote tatu, Simba, JKT pamoja na Yanga. Kwa hiyo Ngoja tusubiri tuone kesho namna ambavyo tutaenda kucheza mechi yetu, tuone nini ambacho kitatokea.
Ni mchezo ambao unaweza ukatengeneza taswira katika msimamo wa ligi kuu ya na sasa ni zamu ya upande wa wachezaji kujua nao kwa upande wao wamejiandaa kwa kiasi gani kupitia walimu wao. Neema Paul ni captain wa Yanga Princess. Neema, mambo?
Poa, tuko sawa.
Mko sawa? Kesho dabi dhidi ya Simba Queens. Kwenu wachezaji mkoje?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu tumejiandaa vyema. Makocha na benchi zima la ufundi wamefanya kazi yao kwenye viwanja vya mazoezi.
Ongeza sauti kidogo.
Sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwenda kupambana na kujitoa ili kuweza kupata alama tatu muhimu.
Wako tayari kwa mchezo wa kesho?
Kwanza kabisa tumewaona wapinzani wetu katika yale mashindano ya Samia Cup. Pili, tutaingia kwa kumheshimu mpinzani wetu na imani katika makosa madogo ambayo atayafanya tutatumia kupata matokeo.
Lingine?
Yes, Neema Paul, kwanza hongera kwa kiwango kizuri ambacho wanacho.
Kwanza kabisa tumewaona wapinzani wetu katika yale mashindano ya Samia Cup. Pili, tutaingia kwa kumheshimu mpinzani wetu na imani katika makosa madogo ambayo atayafanya tutatumia kupata matokeo.
Lingine?
Yes, Neema Paul, kwanza hongera kwa kiwango kizuri ambacho wanacho.
Hatuna changamoto yoyote, kama nilivyosema tumejiandaa vyema. Katika mashindano ya Samia Cup hatujakutana na Simba, hatujabahatika kukutana nao, tumecheza na JKT. Tumebahatika kuwafunga goli 3. Kwa hiyo kama nilivyosema tumeona mechi yao na pia tumeona mapungufu yao na tumeyafanyia kazi kwenye viwanja vya mazoezi. Kwa hiyo na imani mchezo utakuwa mzuri.
Swali lingine?
Changamoto tuliokuwa nao mzunguko wa kwanza ni kutokana na muunganiko wa timu, sababu tulikuwa kuna maingizo mapya mengi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu imeweza kuunganikana vizuri, tumeweza kuelewana. Ndio maana mzunguko wa pili tunafanya vizuri.
Sawa, swali moja la mwisho.
Tuna pressure.
Nimemaliza. Nasema hawana pressure, maana yake ni kwamba wako tayari.